Sante kwa neema yako, sante kwa ajili ya utukufu wako, sante kwa ajili ya hii nafasi ya leo. Sante Bwana, ninakuinua na kurudisha sifa na utukufu. Ndiyo Bwana, ukanitumie kuwa chombo chako, ya kwangu yakanyamaze, bali ya kwako yakainuke. Mungu wa majeshi, nikanyenyekee mbele zako. Mungu wa majeshi, fungua masikio ya watoto wako. Ndiyo, yupo ambao umemkusudia siku ya leo, yupo ambao anaenda kupokea siku ya leo, yupo ambao unaenda kurabasiki nikorobosaka rabasi. Bwana ukaonekanike na rabasika rabasaka rabasi. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa utukufu wako. Karabasiki niboshanda rabasi. Sante Bwana Yesu, sante Jehova, sante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema roho za uharibifu ndani yako. Roho za uharibifu ndani yako. Roho za uharibifu ndani yako ni zipi? Au ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uharibifu ndani yako ni ipi? Au roho ya uharibifu ni ipi? Roho ya uharibifu ni roho ya nyoka au shetani inayofanya kazi kwa watu wa Mungu kwa njia ya siri. Inayofanya kazi kwa watu wa Mungu kwa njia ya siri ni roho ya uharibifu. Unaweza kujua uko sawa, lakini kumbe una shida. Kumbe uharibifu umeshaingia ndani yako bila kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome kitabu cha Yohana 10:10.
Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwivi haji.
Tatu. Mwivi haji kwa kuiba, kwa kuchinja na kufanyaje? Kuharibu. Hapa anaongelewa mambo matatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwivi haji ila kwa kuiba, kwa kuchinja na kuharibu. Kwa kuiba ina maana anaondoa vile vitu ambavyo umepewa na Mungu. Anaondoa vile vitu ambavyo uko navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaona nini? Tunaona watu wengi wanatolewa katika hatima zao. Mungu aliwaleta kwa ajili ya kufanya kitu fulani, lakini adui anawatoa. Adui anawaondoa katika ile hatima. Tunaona mama wajawazito, kuna kipindi kama mmekaa kiroho, kuna kipindi uzazi wa mwanamke ulikuwa unapigwa sana. Mimba nyingi zilikuwa zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimba nyingi zilikuwa zinaharibika. Unakuta kwenye maombi hapa kuna wakati kila mtu anakuja kwambia mimi na mimba, lakini mimba imeharibika. Mimba imeharibika. Anaondoa kile kitu ambacho anajua hiki kitakuja kuwa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona shetani anapoiba hana masiara. Akiwa anaiba kile kitu ambacho anajua huyu ni fundi ambao atakuja kujenga hata taifa, lazima aondoe kile kitu ambacho kiko ndani yako. Anajua huyu mtoto akisoma atakuja kuwa rais, lazima apige, lazima aondoe kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, ile kuchinja, anachinjaje? Roho za mauti ndio hiyo ambayo nimetoka kuielezea hapo. Roho za mauti, anaweka mauti, anapochinja anaweka roho ya kuua, anaua kabisa. Kama ni karama anaiua kabisa. Kama wewe ulikuwa ni muonaji mzuri, anapofu yale macho, macho yataona, lakini anaondoa kile kitu ambacho cha uonaji. Wapo watu walikuwa wanaona mpaka basi, yani hata ukuta unafunguka, lakini adui ameingia, ameweka roho ya uharibifu ndani yake. Wewe unaweza kuona uko sawa, lakini kuna uharibifu ambao uliingia kwa kutumia lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema ni uko sawa, lakini kumbe uko sawa. Kumbe umeshachinjwa siku nyingi. Roho ya mauti imeingia ndani yako. Unaweza kujiuliza roho ya mauti imeingiaje na kati mimi natembea mimi ni mzima kiroho sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuharibu sasa, kwenye kuharibu hapo ndo tunakuja kuona watu wengi wameharibiwa maisha. Watu wengi wamewekewa uharibifu.
Hawapo pale wanapostahili kuwepo. Naweza nikawapa mfano mmoja au ni story moja nilisikiliza. Kuna binti mmoja hapa, naongea na wanafunzi. Kuna binti mmoja mama yake alimsomesha mpaka university akijua atakuwa daktari. Na kweli alikuwa daktari. Hakumaliza kuwa daktari, ilikuwa ni miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikaingia uharibifu, akatokea mwalimu ambao akaweza kulala na yule dada, akapata ujauzito. Kumbuka hapo wazazi, wanafunzi, wazazi wanapambana kwa ajili ya nyie msome. Unaweza ukasema mzazi ana hela, kumbe anakopa. Kumbe anatafuta hela kwa jasho ili akusomeshe, akupeleke katika ile hatima yako. Lakini wewe kama uelewi, unaona mzaa. Na kila wakati mama yake alikuwa anamwambia kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, angalia kuna watu wadanganyifu, angalia. Lakini sasa alipokuja kupata ile mimba, yule mwalimu alikataa. Wazazi wakabidi kulea ule mtoto. Lakini cha ajabu wazazi walikufa kwa ajali. Hana msaada, hana mtu wa kumsaidia. Ana wadogo zake, yeye alikuwa mkubwa. Alitakiwa afikishe katika ile hatima yake, lakini hakuweza kufika. Mwisho wa siku akawa muuza genge. Kutoka university, sisemi kama genge ni kuuza ni mbaya, hata mimi napenda sana. Lakini kile kitu ambacho Mungu amekupangia wewe uwe, kama alikupangia uwe daktari, ile hatima yako inakatishwa katikati, uharibifu unaingia katikati. Shetani anajua utakuja kuwa nani, ndio maana anaweka ule uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa alazimishi mtu, Mungu alazimishi mtu kufanya maamuzi. Mungu akulazimishi kufanya maamuzi. Anakuacha wewe ufanye maamuzi. Anaweza akakwambia kuna hiki hiki hiki, lakini maamuzi ya mwisho ni ya kwako, ambayo mtu anaweza kakuwekea maamuzi au akakulazimisha maamuzi ni shetani. Ndio hizo roho za uharibifu ambazo tunaziongelea. Hello? Unapokuwa unasikiliza taarifa, taarifa zinaachilia mpenyo au mlango wa wewe kutotoboa. Taarifa, wapenda kusikiliza taarifa. Sasa kuna maarifa, maarifa ambayo ni akili. Maarifa hayo ambayo ni akili, ina maana kuna, ukiwa na maarifa yaliokuwa mema, lazima utaenda vizuri. Ukiwa na maarifa au akili ambazo zimekupeleka pabaya, hautawezi kutoboa, huwezi kufika, lazima utaanguka. Lazima utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuona kuwa makini na vitu ambavyo unavisikiliza, vinaweza vikaleta madhara gani vitu vinavyokusikiliza. Kuna vitu vingine ambavyo unavikusikiliza vitakushusha imani, vitakuondoa kwenye uwepo, vitakushusha kiroho, vitakutoa katika mstari. Vitu ambavyo unasikiliza. Naweza nikasema hapa, imani chanzo chake ni kusikiliza. Wewe unaposikiliza habari za Yesu, wewe unapoambiwa huyu Yesu, wewe unaposomewa neno la Mungu kuhusu huyu Yesu, ndipo imani yako inapokaa. Na ndipo hivyo hivyo pale unaposikiliza taarifa mbaya, ndipo hapo hapo unatengeneza mawazo au fikra zinaingia ndani yako, hilo lango linafunguka bila wewe kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna mpenyo wa lango ambao linafunguka, watu wanatengeneza wenyewe, alafu unasema sivuki, kumbe kuna lango liko wazi limepenya. Unaweza ukakaa na watu wakawa wanakuambia taarifa mbaya kila wakati. Kuna watu wanaweza kukwambia mimi ninaumwa, naumwa kansa, na wewe unaumwa kansa. Lakini siwezi kupona, nitakufa. Akili yako, mawazo unayaweka, unajua hii akili inaendana kutokana na unachokiwaza, unachokiona, unachokifikiria. Inatengeneza kitu. Sasa kile kitu inachotengeneza ndio lango linaingia la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposikiliza mtu ambaye anakurudisha nyuma, mtu ambaye akupi mafanikio, mtu anakuambia habari kwamba hautatoboa, hautaweza, hautafanikiwa, hautavuka, hautafanyaje, Kuharibu akili yako, huwezi kuvuka. Tayari uharibifu umeshaanza kuingia kwa kutumia fikra, kwa kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa imani yako unajengwa na kile unachokisikiliza. Msingi wa imani yako unajengwa na kile unachokisikiliza. Tupo pamoja? Usipende kusikiliza taarifa ambazo sio nzuri, zinakuharibu, zinakutengeneza. Lango linafunguka, lile lango ndo linapita upenyo. Wewe unaweza yamkini kila siku unaomba Baba, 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 navunja mlango, nafunga mlango. Kumbe kuna lango ambalo ni jepesi tu, unaliingiza, linafunguka. Ndipo unapoliingiza lile lango linakusababishia matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona Mungu anakuambia katika Yeremia mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5, na alikujua kabla sijakuumba, toka huko tumboni kwa mama yako. Mungu anajua toka huko huko chini, toka hajakuumba bado anakujua wewe utakuwa nani. Je, utakuwa tishio kwa watu? Je, utaharibu kazi za watu? Je, utakuwa waziri mkuu? Je, utakuwa kiongozi? Utakuwa mtumishi mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Unaporuhusu roho za uharibifu ndipo maisha yako yanaharibika kuanzia juu mpaka chini. Kuna watu wanaweza wakasema mimi niko makini, lakini hapana. Kuna njia nyingi ambazo adui anaweka uharibifu, na adui anapiga sana mtu ambaye anaupenda kuomba. Akijua huyu anaomba kwa moyo wake wote, anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuone roho za uharibifu zinafanya mambo gani? Kwa nini roho za uharibifu tuzikemee? Zinafanya vitu gani? Zinazima roho ya maombi. Shetani anapigana na watu wanaomba sana, wana maombi. Simaanishi wana maombi hao wa mbele. Namaanisha yoyote anaomba kwa nguvu zake. Kama ulikuwa na tendency ya kuomba asubuhi, mchana, jioni, ile nguvu inaisha, ile nguvu inapotea. Unaomba usiku, usiku ukiomba dakika 2 umesinzia. Ulikuwa una tendency ya kusoma Biblia, ile nguvu imeisha, haipo. Uharibifu umeshaingia ndani yako, unazuia wewe usiweze kufika, kwa sababu anajua utapozidi kuomba sana ndipo utapinga kazi zake. Ya pili, inakupa kiburi na kutoshaurika na mtu yoyote. Hapa sasa ndo panachekesha. Watu wamekuwa na kiburi, hata umshauri vipi hawezi kuelewa. Kila mtu anajiona mimi naweza, mimi najua, kwa nini unishauri? Kwa nini uniambie? Wewe ni nani? Roho ya kiburi inafungua lango la uharibifu. Roho za kutokubali kushaurika zinafungua lango la uharibifu. Unaambiwa kila siku sifanye hivi, bado uko pale pale. Unaambiwa kila siku huyu ni adui yako, bado uko pale pale. Unaambiwa kila siku soma, ndiyo elimu yako, wewe unataka wanaume. Unaambiwa kila siku acha hiki kitu, usikii. Lango la uharibifu lazima liachilie upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Hello? Ya tatu, upinga vita karama na vipawa vya Roho Mtakatifu kwa njia ya hila. Hii roho za wapinga Kristo zinakuwa zimeingia. Inapopiga zile karama na vipawa, ina maana Mungu ameweka karama, Mungu ameweka misingi yake, Mungu ametengeneza kitu fulani, wewe unapinga. Hizo ni roho za hila. Hizo ni roho za hawa wanaitwa nini? Majini matambuzi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona vipawa vyako kabisa, lazima adui apigane navyo, kwa sababu hausikii, kwa sababu hauelewi. Ndiyo maana unakuta umeingiwa na hizo roho. Upinga vita za roho za kuona maono ambayo nilielezea hapo. Watu wanapigwa sana kwenye maono sana.
Malango ya maono yanachezewa sana, ni roho za uharibifu zinaingia. Kuna maono ambayo yanatoka kwa Mungu na kuna maono yanatoka kwa shetani. Lakini walokole kila maono akiona hili la kwangu ni sahihi, limetoka kwa Mungu, hili la kwangu sahihi. Usipoangalia utambua hata mama yako mchawi. Kumbe saa nyingine ipo inaweza ikawa ni kweli, na kuna saa nyingine kumbe adui anatengeneza sura ya mtu kuweka uharibifu. Hapa muwe makini. Kuna roho za uharibifu zinaenda kuingia. Usipokaa sawa zinaweza zikaingia kwenye familia. Usipokaa sawa zinaweza hata wewe mlokole zikakuharibu. Wewe ukajiona uko sawa, lakini kumbe ndo njia ilikuwa ni hii, umeenda njia nyingine kabisa. Shetani yeye anafurahi tu, anasema hey, nimemkomesha. Yeye anasema ana maono, kumbe yale maono sio maono ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, kupandisha mbegu za fitina na chuki kwa watu. Kuna watu wako vizuri kupanda fitina, kupanda chuki kwa watu, imradi tu mchukie yule mtu. Anasikia raha akiweka ile fitina, akiweka ile, yani anapanda mzizi. Wewe unajua unapeleka umbea, kumbe ule umbea unaingia mbegu, inapanda mbegu. Kuna roho inaingia ya uharibifu. Ukipata mtu mwenye akili na ukapata mtu mwenye roho wa Mungu wa kweli, anaweza kawa na maarifa. Ukipata mtu ambaye hajitambui, chuki zinaingia, fitina zinaingia, unaweza ukamwona mwenzio kama shetani ndo yeye. Kumbe ni wewe ambao umepanda zile roho kwa yule mtu, ndipo zinapoleta uharibifu, ndipo zinapoleta chuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya tano, haina utaratibu wa kutii na kuwaheshimu viongozi au watumishi waliowekwa na Mungu. Hapo sasa, wala nisijichukulie mimi mfano, nimchukulie kiongozi tu. Watu hawana adabu, watu hawana heshima, watu hawana, yani anaweza akaenda tu kwa mtumishi kama ameenda, yani kama anamuona yeye wako sawa sawa, unaweza kuwa umemzidi umri kiroho, yeye unajua ni nani. Umepewa kiongozi, ina maana hata kama rais, yeye ni kiongozi, ana mamlaka, ana mandate ya kufanya kitu cha nchi. Lakini wewe sasa ukienda pale kaka kaka kaka, unaenda kuweka uharibifu, unaenda pale unaongea vitu ambavyo hata vistahili kabisa. Kuna vitu unatakiwa hapa. Nisema siku moja nilikuja, sijui ni Alhamisi sijui Jumamosi, kuna watu wakija humo ndani wanaongea kaka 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 kaka, hajui hata akusikilize lipi akuombee lipi, hamna mpangilio. Heshima, kutii kwa kiongozi. Haya, tusiseme tu kiongozi, hata wale waliochaguliwa na Mungu, watumishi, heshima hakuna. Watu wanaona mnalingana, mko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweke utii, lazima tutii kile ambacho kimeteuliwa na Mungu. Mungu alimteua fulani, alikuwa na kusudi la kumteua yeye. Heshima iwepo. Watu wanataka kuparamia, wakufanyaje, wakufanyaje. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu amepewa na Mungu chake. Heshima kila mtu ampe mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya sita, tunaona nyepesi kujua njia ya adui wako. Hii unajuaje njia ya adui yako? Ni roho za majini, matambuzi haya. Ni wepesi kwamba wewe mwenyewe ukiwa adui lazima umjue adui. Sijui umenielewa? Tukisoma kitabu cha Matendo 16 mstari wa 17 mpaka 18.
Kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu. Akamtoka saa ile ile.
Tunaona mtu mwenye mapepo alijua kama huyu mtu ana nguvu ya Mungu. Wanajua kwa sababu huwezi kukaa mwanga na giza. Lazima atamjua adui yake. Huyu ndo adui yangu mkubwa, anaharibu vitu vyangu.
Lazima ana ile roho ndani yake ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujichunguze. Tujichunguze roho za uharibifu. Wakati natafuta somo jana nimekaa mpaka nikasema nimechoka, nitabidi nimpe mtu mwingine simu. Nashangaa roho ya uharibifu inapiga kelele, uharibifu, uharibifu. Sijui ni uharibifu gani huko ndani ya kanisa. Sijui ni roho gani ya uharibifu ambayo iko kwenye kanisa. Kila nikikaa hivi uharibifu, uharibifu, mpaka nasema jamani nasuka huko uharibifu, uharibifu, uharibifu. Yaani nasema ni kitu gani hiki? Kuna nini? Jichunguze. Angalia mienendo yako, tabia. Yamkini umeshaonywa lakini hausikii. Yamkini umeshaambiwa lakini hausikii. Unataka kuona wewe ndio unaweza. Wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi leo nitaishia hapo. Ninataka niombee form 4. Hizo roho za uharibifu, na sio form 4 tu wa umu. Tuombee form 4 wa Tanzania nzima. Tuwe na tendency, waimbaji tusogee. Tuwe tuna tendency ya kuuliza Mungu kipindi hiki ni kipindi gani? Kuna kipindi adui anapiga uchumi, uchumi nchi nzima uchumi. Kuna kipindi adui anaua uzazi wa mwanamke. Sasa watu tumekaa tunaomba ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu. Kumbe kuna kila majira na wakati ambao adui anaweka uharibifu. Wewe unaweza kusema mimi siombi kwa ajili ya wengine. Kumbe ule uharibifu ni kwa wote, linalokuja lile janga linapita. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe kwa ajili ya form 4 ambao wanaofanya mitihani. Kuna watu wanaingiza roho za uharibifu. Kuna roho za uharibifu. Nahitaji wa Tanzania, naona huyo mtu ambao umesimama kwa ajili yake, naashiria kufaulu. Hizo roho za kufelishwa naziondoa, naona zinaondoka. Roho za uteka, roho za uteka, roho za uharibifu, naona zinaondoka, naona zinaondoka. Roho za uteka, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Roho za uteka tunaondoa sasa, tunaondoa sasa. Mungu wa majeshi, naona anapita mwenyewe kwa watoto wake, naona anapita mwenyewe kwa watoto wake. Roho za uharibifu zinaondoka, roho za uharibifu naona zinaondoka, roho za kufaulu naona zinaingia, ndio zinaingia. Roho za kufelishwa naona zinaondoka. Akili zao nazifungua, nafungua akili zake nazifungua, naona anafunguka, naona anafunguka, naona anafunguka, naona anaachiliwa. Roho ya kufaulu inaingia sasa, inaingia sasa. Roho ya kufaulu inaingia sasa, roho ya kufaulu inaingia sasa, roho ya kufaulu inaingia sasa. Kila roho za uteka naziondoa, roho za uteka naziondoa, roho za uteka naziondoa. Kila roho za uadui, vizuizi vyote na vivunja na kusambaratisha. Damu ya Yesu. Roho ya kufaulu ndiyo naona inaingia. Roho ya kufaulu, pokea kufaulu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kufaulu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kufaulu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uteka, kila uvamizi, kila roho zozote za uadui naziondoa, naona zinaondoka, naona zinaachia. Toka, mwachie. Nguvu ya Mungu inapita sasa. Naona nguvu ya Mungu inapita, naona nguvu ya Mungu inapita, inapita hiyo nguvu ya Mungu. Roho za uteka, toka, achia. Roho za kufaulu naona zinaingia, roho za kufaulu zinaingia sasa. Naona roho za uharibifu zinaondoka, uharibifu unaondoka, toka, achia. Roho za kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu. Kila roho za uharibifu naziondoa, naondoa hizo roho za uharibifu ambazo zimepita kwa njia yote, naziondoa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu. Pokea kufaulu, pokea kufaulu. Uharibifu wote ninauondoa sasa. Pokea kufaulu, pokea kufaulu. Uharibifu wote nauondoa sasa. Naondoa hizo roho za kufelishwa, naona zinaondoka, naona zinaachia. Toka, mwachie kwa damu ya Yesu. Naachilia nguvu mpya. Naona roho ya kufaulu inaingia sasa, roho ya kufaulu inaingia sasa, roho ya kufaulu inaingia sasa. Roho za kufelishwa naona zinaondoka, naona zinaachia. Damu ya Yesu inapita sasa. Nafungua akili zao, akili zao ndio zinafunguka, naona zinafunguka, naona zinafunguka, naona Bwana anaachilia. Ndio tuombe kwa ajili ya form 4 wote. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama siku ya kesho tunaikabidhi mikononi mwako, tunaiweka mikononi mwako kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto. Kila adui ambao anachukua hizo roho, kila adui ambao anachukua ufahamu wao, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto kwenye mashule, tunaachilia moto. Nguvu ya Mungu inapita. Roho za magonjwa tunaziondoa, roho za magonjwa tunaziondoa, roho za magonjwa tunaziondoa, roho za magonjwa yanaondoka, magonjwa yote yanaachia, magonjwa yote yanaachia.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Roho za kufaulu naona zinaingia, naona zinaingia, naona zinaingia. Mkono wa Bwana unashuka sasa. Sante Bwana Yesu, sante manarabasiki ribosiki ribosi. Sante Bwana Yesu,